Mwanangu, mimi naona hali yangu ishakuwa mbaya, maana tumejitahidi kuhangaika sehemu zote, hospitali, kwa waganga, lakini naona nafuu sijaipata.
Mama, Mama, useme hivyo kwa sababu wote sisi hatujui lini Mungu atafanya wepesi, utakuwa sawa.
Sijui, lakini kwa ninavyoona kila siku na hali inazidi kuwa tete.
Mama, mi niko nakupambania siku zote, kwa hiyo usijali,
Ila tu mwanangu, nimemisi kusikia sauti yako.
nitakuimbia mama.
Ya mwanangu.
Alambwi mikono mitupu, nimekutumia zawadi, silisema nikuimbie. Moyo umekwisha shauku, nimekoma toa ahadi, ilo dali nikuambie. Umenifunza vyema, wacha nikusifie, sijafa bado na hema, heri nikuambie. Mungu akupe uzima, nilikupenda wewe. Na. Umenifunza vyema, wacha nikusifie, sijafa bado na hema, heri nikuambie. Mungu akupe uzima, nilikupenda wewe. Mama, nawaza ungerudi, wala kwa kusudi. Oh baby amekumiss mama, mama, mama. Oi, sina budi, naiponza juhudi, nang'ang'ana nang'ang'ania ma. Nawaza ungerudi, wala kwa kusudi. Oh mama, mama, amekumiss mama, mama, mama. Oi, sina budi, naiponza juhudi, nang'ang'ana nang'ang'ania. Tararirarara, I miss you. Tararirara, I miss you. Mama, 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 amka mama, mama amka basi mama.
Imekuwa mapema sana nguzo zangu zote mbili kuanguka. Najiuliza labda nitakuwa na mkosi au la. Huenda nikisema na mkosi nitakuwa na kufuru, lakini maumivu ninayoyasikia, natamani tungeondoka wote na isingekuwa afadhali kwangu. Maisha yangu nayakabidhi kwako gitaa. Sina kazi ya kufanya, lakini naamini juu ya kipaji changu wewe ndio utakuwa mkombozi wangu. E Mungu, naomba unisimamie.
Mzigo mzito kaka, kama vile afya kasi kali sana.
Alinilega mama.
Ah, mwanangu. Ah, karibu sana. Kaa. Kaa kwanza hapa, kaa kwanza upige ngoma kadhaa hapa kaka. Si hatari sana. Hatari sana kaka. Au mwanangu, mbona upige nyimbo moja mwanangu? Tulia kwako. Tulia kaka, kama sasa tumepiga sana.
Nice kama naota na kumbe reality tayari alifanya nateseka ni wewe, na nafsi inachochota, najipa imani sijafeli, nataji faraja tachembe nipewe.
Kaka, ni shida kaka. Mambo yako kinyonge sana sikuelewi leo. Sio kaida yako mwanangu.
Niko sawa bro, ila
Sio kaida yako mwanangu, usinidanganye kaka. Mimi nakujua. Wewe mwanangu sana.
kweli bro, ila unajua na mwezi na siku kadhaa bi mkubwa sipo naye.
Ah, mwanangu acha utani. Ah, mbona kimya kimya mwanangu, shida hizi mwanangu tuambiani.
Kaka unashindwa kuniambia mimi.
Sorry bro, lakini nimekuja hapa, kipo nachotaka kukwambia.
Unajua niko nyumbani pale, si kama unavyojua mama ndo alikuwa kila kitu.
Naelewa. Yeah, sure kabisa.
Kwa sasa hivi niko nyumbani pale na bro ajali, yani anajiangalia yeye and
Mwanangu, una kazi kaka, una sauti nzuri, una kipaji, una gita kaka, unashindwa kufanyia kazi. Sehemu ziko nyingi kaka, mimi nilikuwa napiga kwenye mahoteli, kwenye manini, mabaa kaka. Unapiga hela.
Ndio sababu nikaja kwako bro.
Hujakosea kaka. Swaze. Mimi cha kukushauri kaka. We gitaa una sauti kaka. Sehemu ziko nyingi, kuna mabaa, kuna masupermarket, si Mlimani City uko wapi kaka? Kwani usiende? Unakifika pale unaweka hata kitu chini na watu wanaweka hela kaka, unaimba.
Sawa bro, naomba nifikirie niende nyumbani.
Sawa kaka, fikiria, lakini yani fanya juu chini, urudi tena hapa tufanye kitu.
Nitarudi, najaribu niende nikashauriane hata na kaka naye labda anaweza kaongea kitu kwa mara.
Ah, sawa sawa. Kaongea naye vizuri, hakikisha kwamba ukishakuwa sawa niambie. Mimi niko kwa ajili yako, ushauri chochote niko hapa.
Basi poa bro, mimi naomba nikuache.
Sawa kaka, hamna shida kaka.
Bro, pumbavu nini? Kwanza umetoka wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu anielekeza.
Umetoka kwa rafiki yako kufanya nini? Hujapiga deki. Chooni pachafu. Mimi nafua, nakaa hapa nalinda nyumba. Wewe mpumbavu huna chochote unacholeta humu ndani, unazula zula, unazula nini? Mimi ninakutafutia wewe hela na uwe marehemu mama yako. Nimefagia nafua sasa hivi. Wewe umeenda kuzurura. Haya, ulichokipata huko ni kiko wapi?
Lakini bro nimetoka.
Bro nini, bro nini, mwisho siku nitaumbwa nikupige. Nini ulichoenda kufanya? Haya niambie.
Bro, nimeenda kwa rafiki yangu amenishauri nifanye muziki.
Mziki. Na mdogo wangu vitu vyako unafanya ni vya kitoto sana. Yaani mdogo wangu maisha uko na maisha magumu, una wazazi. Alafu eti unakaa kabisa eti naimbe utoke, wewe utoke unatoka unaenda wapi? Wewe unafikiri utakuwa nani? Utakuwa star wewe? Muonekano una, hela una. Yaani utoke uende wapi? Yaani wewe utoke uende wapi? Hebu niambie. Serious kabisa na akili zako umefikiria eti mimi nataka nitoke. Una hela, una muonekano, uvutie. Yaani wewe huwezi kumvutia mtu wowote. Yaani ambaye anaweza kukaa kuangalia ukavutia. Na hicho kidude chako ndio hicho kinachokudanganya kwamba utakuweka mjini. Alafu nilikuwa nataka nikwambie tu kitu, sema nilikuwa nimesahau. Hapa mama yako ndo alikuwa anakufanya ukae. Kwa hiyo kama amefariki ndio siku zako zimeisha. Kwa hiyo hapa nakuhesabia tu siku, usishike. Nakuhesabia siku uondoke. Sasa kama una uwezo muziki wako utakuingizia hela, utalipa hela kodi. Unaweza kulipa hela kodi?
Kwa nini unafanya hivyo bro?
Usiniambie hivyo. Nimeshamaliza.
Lakini bro,
Nimeshamaliza. Huwezi kuimba, hujui kuimba. Waloimba walotoka ni hao hao.
Asante Mungu Baba ule mwema, nimeiona siku nyingine ya furaha. Aliso haba sio njema, wakuniponya nipata tachembe ya furaha, maana sazo na nitegemea na nakaribia mekuitwa baba, nami ndo nguzo aloegemea, sina kitu nimechalala nimevaba, uniepushe mabaya dunia yasije nikumba.
Yasije nikumba
Napiga goti kwa uchungu nalia, ninusuru
Muumba, akatu usikate tamaa, nende kusaka tonge, minipata manishinde njaa.
usikate tamaa, mimi bado unipige konde ni sawa,
Oh, sasa,
hata nikikosa sawa.
sasa,
Riziki wewe ndo unagawa,
sasa,
mwanadamu hawezi panga.
sasa.
Sitozunguka kwa ganga. Natapata elimu sina, mekusoma sijasoma, na minasaka njenge heshima, minakoma jwala nchoma, ni wewe peke ndo najua mbele yangu na nyuma yangu, mie mpeke naomba dua, Baba fungua riziki zangu, nashukuru Baba, pumzi unonipa, maisha naendelea, ila kingine Baba nadhalilika, mzigo nanielemea Baba, ni wewe Baba, ni wewe ndo msaada, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, niepushe mabaya dunia yasije nikumba.
Huyu ndo kaka yako kaka?
Alamwe mikono mitupu nimekutumia zawadi, sulisema nikuimbie, moyo umekwisha shauku, nimekoma toa ahadi, hilo dali nikuambie, umenifunza vyema, wacha nikusifie, sijafa bado na hema, heri nikwambie.
Jambo kijana.
Sijambo shikamoo.
Unaitwa nani?
Naitwa Ayubu.
Ayubu.
Na.
Ah, si unajua kuimba sana. Hmm? Ulikuwa wapi siku zote hizo bwana? Hmm? Sauti unayo, afu bado mdogo. Ha? Hivi kuna mtu anakumanage wewe?
Hapana, hamna.
Hamna. Sasa mimi nahitaji wewe nikumanage.
Kweli nitashukuru sana.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Upo tayari. Sasa basi bila kupoteza muda, shika hii business card yangu. Humu kuna namba zangu, utanipigia humu, sawa? Kama kesho au kesho kutwa, wewe ni cheki. Sawa? Usiwe na wasiwasi, tutasaidiana. Haya basi, mazoezi mema. Asante.
Yaani bora ulivyorudi katika siku zote, leo ndo mlejo wako nimeupenda. Sasa leo nimekuona pale umepiga kelele, umepiga kelele sana leo barabarani pale umejaza watu na chini uliweka kitambaa, maana yake umepata hela. Sasa leo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi sijala. Kwa hiyo inabidi ufanye mpango tule, la sivyo utaingia humu ndani. Na nakutolea kila kitu chako uondoke, maana yake huna cha maana humu ndani.
Brother, ndio
Hapana.
sina pesa lakini nimepata mwanga.
Una pesa? Mwanga gani umepata?
Nimepata mtu wa kunisaidia.
Mtu akusaidia yeye? Yaani mtu kabisa akae eti anawaza kusaidia yeye? Labda ya kiziwi. Mtu serious na maisha yake akusaidia wewe na nini? Wewe unaweza kuimba wewe?
Ndio najua.
Eti ndiyo najua. Yaani unachekesha sana. Haya ndo akusaidia nini wewe mtu?
Kanipa namba ya hapa nitafute.
Mtafute. Uona simu ya kumtafuta mtu wewe?
Ah.
Eti nimtafute. Kabisa eti wewe una simu utamtafutia wapi huyo mtu? Eh?
Haya.
Ehe, ndo akakwambiaje?
Kaambia nimpigie.
Hebu leta hiyo namba tu. Taja.
07 19 63 65 52.
Sawa. Kama anakutafuta wewe na anataka ongee na wewe, nitaongea naye nitajua. La sivyo utakuwa huu ndo mwanzo na mwisho wa kuingia humu ndani. Mpumbavu, wewe una akili unatumika tumika tu mpumbavu.
Umeniitia nini?
Mai, lakini mbona hujanisalimia?
Ingekuwa salamu leo ingekuwa nakupa kila siku nisaidie. Ongea shida yako.
Sawa, nitakwambia ila ungeka basi hata chini.
Siwezi kukaa mimi sehemu chafu kama hii. Siwezi kukaa mimi mtoto mzuri kama mimi nichukue. Nikae nakalia wapi kwanza? Wapi nitakapokaa mimi? Sina kwa kukaa, ongea mimi niondoke. Kwanza sina muda.
Mai, siku hizi kama umebadilika hivi au nichangamkie kama mwanzo, kwani kuna nilichokufanya chochote?
Kubadilika kawaida kwa mwanamke. Unataka nisibadilike? Ungekuwa unanidumia.
Unihudumie.
Lakini univumilie basi.
Nikuvumilie kwa mziki, mziki gani wewe kila siku mziki? Mziki unakutoa, ungekutoa basi. Kila siku mziki, mziki unakutoa lini wewe? Kwa nini nikae nikusubirie wewe? Nisipendeze, nisivae vizuri mtoto wa kike. Mimi tu najishughulisha. Wewe unaweza kunitoa mimi vizuri ukaniweka vizuri, yani mimi nataka kutembelea gari.
Usiseme hivyo.
Nimechoka kutembelea miguu. Una chengine cha kuniambia?
Kipo ndio.
Siwezi kukusikiliza kwa leo.
Fa. Katika siku nilofurahi na Mungu alijibu dua zangu ni leo. Nilikwambiaje mdogo wangu? Nilikwambiaje? Mapenzi sio huo mziki wako unaoimba imba na kupiga kelele. Mtoto anataka matunzo. Haya, huo mziki wako mtoto yule pale mzuri amekuacha. Kwa ajili ya nini? Naimba. Haya, unaimba nini? Imba sasa mtoto arudi. Ukiambiwa na wakubwa zako tuelewe mdogo wangu.
Usinishauri kupenda penda, maana nikiumia maumivu tusikia we, moyoni bado na vidonda donda, bure nisijejutia yakijajirudia. Alisema mama aliponiza kuwa yaone sana yaonaona, kwangu hayana nafuu kutwa kizaza. Mimi mzima nimepewa macho ila nayajutia, wenda nisingeona moyo zingeumia, macho nashawishi moyo kupenda.
Oya oya. Vipi mwanangu, mbona wewe ni usiku sasa hivi? Unachoimba unapiga makelele, ni watu wamepumzika sasa hivi usiku. Zima bwana hicho kidole chako bwana.
Namalizia bro.
Toka kama unamalizia toka nje ukamalizia nje huko.
Basa.
Usiku sasa hivi unanipiga kelele, nimelala mimi.
Halo.
Hey, hello, nishafika hapa msikitini, nielekeze mzee.
Aha. Kwenye huo msikiti hapo nyumba inayofuata ina mti mbele hapo.
Ndio ndio. Ah, shaiona.
Haya, haina shida.
Sawa mzee. Odi. Odi.
Oh. Karibu.
Odi.
Karibu sana.
Asante. Habari yako mzee?
Karibu. Asante sana.
Salama.
Asante. Karibu.
Ah, asante sana.
Na.
Ah, mzee, hapa panachanganya kidogo hapa.
Na. Ni kweli.
Nilikuwa nishaanza kuchanganyikiwa na njia hizi. Si unajua kwetu huku tena.
Pole sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Ah, mzee, nimesikia kuna kijana unataka kumsaidia. Anaitwa Ayubu. Sijui unamfahamu?
Namfahamu. Na ni kweli nataka nimsaidie.
Sasa huyo kijana Ayubu mimi ndo kakake.
Ndio.
Ndo naishi naye pale nyumbani. Ah, kwa kuwa nimesikia unataka kumsaidia, nikaona bora niwahi kukwambia tu mambo au matatizo ambaye anayo huyo kijana Ayubu.
Una maana gani sasa?
Ayubu changamoto yake kubwa namba moja ni mwizi.
Ayubu mwizi?
Ndiyo. Ayubu ni mwizi, ni mwizi wa kupindukia.
Mbona hainiingia akilini?
Hata pale mtaani wanajua mabalaa yake. Na hata hivi jana usiku nimetoka kuamua kesi yake ya kuiba. Ni mwizi sana.
Mbona haielekei kwa jinsi alivyo ninavyomwona mimi? Mbona haielekei kabisa kwa mwizi?
Ayubu unajua haraka haraka tu hivi ukimwangalia usoni alivyo, yani huwezi kujua undani wake. Lakini ni mwizi mmoja. Hata ukifikiria kuhusu mavazi yake anayovaa, sio kwamba sina uwezo wa kumgharamikia mavazi yake avae apendeze kama wenzake, lakini ni mwizi sana.
Imekuwa vizuri sana. Na mimi bwana, mtu mwizi na mimi tuko tofauti kabisa.
Kweli.
Maana mimi nipo katika kusaidia watu. Umeona, kama mfano kama yeye Ayubu, kweli nilivyoona kipaji chake kile, nikasema hapa haina jinsi. Lazima nimsaidie. Kwa sababu anaimba vizuri sana. Sasa leo wewe unakuja kuniambia ni mwizi. Na siwezi kukataa kwa sababu wewe ndio ndugu yake, si ndio maana yake?
Sawa basi mimi nashukuru bwana. Sawa, mimi nashukuru bwana kwa kuja kunipa hizo taarifa.
Basi sawa mzee.
Haya, shukrani bwana.
Mimi nilikuwa nimekuja kwa ajili ya hiyo.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa kupa taarifa.
Sawa.
Nashukuru sana bwana.
Sawa mzee.
Haya, karibu sana.
Mchana mwema.
Haya, shukrani nawe pia. Sawa. Kumbe mtoto mwizi. Haya, acha tuone.
Tena wewe. Karibu, karibu, nakuja, nakuja, nakuja. Nani tena huyo? Karibu kaka. Ayubu. Umerudi kaka? Sikutegemea kabisa. Karibu, karibu kaka. Karibu, karibu, karibu hadi ndani kaka. Karibu sana, karibu sana sasa. Kama hata tujapika kaka. Tuko gezi tu hapo tumekaa he. Niambie kijana wangu.
Nimekuja bro, kuna mbaba anataka kunisaidia.
Unaweza kufuatilia swala ile ambalo nilikwambia? Umetisha sana mdogo wangu. Kwa amesemaje?
Amenipa namba ya simu kasema nimpigie afu ndo atanielekeza.
Vizuri, vizuri, sawa. Okay, kwa ulikuwa unahitaji simu, si ndio?
Yeah.
Hamna shida kaka. Shika, shika, shika. Mpigie, mpigie kaka. Mpigie haraka haraka. Wewe karatasi kaka, mpigie. Mpigie kabisa, tumsikie anasemaje. Umetisha sana kijana.
Hello. Shikamoo. Ndo mimi.
Kaka, imekuwaje tena umeongea naye? Mbona kidogo utafunishia simu.
Amna kitu
Imekuwaje tena? Mbona unatoka naona kaka? Nini shida?
Amna bro. Nitakwambia siku sawa.
Hakuna vile au sawa kabisa. Sawa, haina shida basi. Tutawasiliana.
Karibu mzee.
Haya, asante. Habari zako?
Salama sio.
Kwema. Mimi nimekuja kuja kuambia kwamba ile swala letu lile sasa hivi nahitaji nikusaidie. Sawa eh?
Asante.
Kwa maana yote yaliyopita yale tuyaache kama yalivyo. Na lingine, mimi leo hii nasafiri.
Ndio.
Kama nasafiri leo hii Jumatatu nahitaji mimi naye tuonane. Sawa? Ili uje nyumbani ndio tuje tujadili hilo swala lako.
Umepafahamu vipi hapa mzee?
Hilo swala la kufahamu vipi hilo, mimi ni mtu mzima bwana. Sawa eh? Wala sikutie hofu sana. Sio, umeelewa vizuri.
Na nyumbani bado sijapajua.
Nyumbani bado hujapafahamu. Nyumbani ile barabara ile ya lami unashuka naye moja kwa moja hadi kabla hujafika daraja.
Ndio.
Kuna nyumba hapa mkono kushoto hapa ambayo kama ina blue blue fulani hivi na mbele kuna mti.
Ndio. Nishai.
Basi wewe ukifika pale wala haina shida.
Basi sawa.
Njoo bwana tujadiliane hili swala tulimalize.
Asante.
Sawa eh?
Ndio.
Tujue jinsi gani nakusaidia na unajikwamua katika swala lako la muziki.
Asante.
Sawa?
Nashukuru.
Haya, mimi acha niende basi. Nisalimie ndugu yako.
Sawa.
Haya, asante sana. Haya, shukrani. Haya.
Hapa tarehe 20 watakabidhi. Mimi nimeongeza siku 10 nyingine, kwa hiyo iwe tarehe 10 mwezi wa 5 wakabidhi.
Karibu, ingia.
Sure.
Maana hapa. Karibu.
Asante.
Za nyumbani.
Salama sijui za.
Kwema huko.
Kwema, Mungu anasaidia.
Naam, karibu sana.
Asante.
Aha.
Nimekuja tuzungumze kuhusu kile jambo letu.
Aha. Sawa. Haina shida kwa sababu niko na mwenzangu, mke wangu. Kwa hiyo sasa basi ngoja nimwite naye pia aje naye pia akusikilize ili tujadili kwa pamoja. Sawa?
Sawa sawa.
Baby, njoo mara moja. Baby, nimekuita kuhusu swala hilo jamaa huyu kijana ambaye nilimkuta pale kijiweni anaimba. Nikakwambia kwamba kuna kijana mmoja anaimba, kwa hiyo nimependelezewa na uimbaji wake. Kwa hiyo ndo amekuja huyu hapa. Kwa hiyo tumsikize kwa pamoja jinsi anavyoimba ili tupate kumsaidia. Sawa? Bwana Ayubu. Nakusikiliza.
Lakini salisha kuambia unapaswa kuamini hakutaki. Oh, na picha likutumia sasa nini zako hizo walaki. Labda wewe unafaka miaka choka zako mia kwa sabini. Pengine wewe kumjulia kapata fundi wake amwachi. So wewe tu hata matunda yanazidiana utamu tamu, wezile tu moyoni chunda.
Namsikia anaimba, anaimba vizuri.
Chonde usiamue maamuzi magumu, mbona na yupo anayekupenda. Kwani usimpende ukae naye tu, ila kumbuka unayempenda. Unayempenda na anayempenda tu ndo mapenzi hayana mwenyewe. Oh, sijaumbiwa mimi ndo mapenzi hayana mwenyewe. Oh, sijaumbiwa mimi ndo mapenzi.
Sawa sawa. Upo vizuri. Basi mimi acha nijadili na mwenzangu.
Mziki unakutoa, ungekutoa basi. Kila siku mziki, mziki unakutoa lini wewe? Kwa nini nikae nikusubirie?
Usinishauri kupenda penda, maana nikiumia maumivu tosikia we, moyoni bado na vidonda donda, bure nisijejutia yakijajirudia. Alisema mama aliponiza kuwa uyaone sana yaonaona, kwangu hayana nafuu kutwa kizaza. Mi mzima nimepewa macho ila nayajutia, wenda nisingeona moyo usingeumia. Macho yanashawishi moyo kupenda bila kofia, naogopa mapenzi kuyafikiria, mwenzenu nalia mapenzi, nalia na mapenzi, mwenzenu nalia.
Ayubu,
Naam.
nina habari njema tu nimekuletea. Leo nimekuletea habari njema kutoka. Nimeonana na yule producer kuhusu mambo yako ya muziki. Sawa. Kwa hiyo nimeongea naye na kesho nimetoka tukamuone.
Yes.
Tutoke mimi na wewe.
Ndio.
Kwa hiyo ni kesho.
Kesho saa ngapi itakuwa?
Kesho mida saa 5:05 hivi. Itabidi twende kule. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Na lingine ambalo la muhimu sana kwako, kesho itabidi ya mavazi ubadilishe. Sawa? Upate mavazi mengine. Umeona, kwa sababu huyo producer wetu tumemfuata kidogo ana hadhi ya juu.
Ndio.
Ni mtu mzima na kashafanya kazi na watu wengi sana. Kwa hiyo basi mimi ninachokuomba kesho jitahidi at least kidogo badilike badilike, uwe na muonekano fulani. Sawa?
Ndio, nimekuelewa.
Vipi ndugu yako yupo?
Ametoka kidogo.
Ametoka? Aha. Sawa. Akija utamsalimia.
Sawa, hamna shida.
Utamsalimia.
Sawa.
Haya. Mesha nikuache basi.
Sawa.
Haya, sawa.
Unafanya nini mdogo wangu? Maanake sio kawaida yako kuchagua chagua hivyo.
Yule mzee amekuja ameniambia kesho unaenda studio.
Studio fani.
Amempata producer wa kunaniliu wa kunisikiliza, amerekodi nyimbo zangu.
Ah, sawa. Mimi nipo ndani.
Hapo hapo.
Ah. Mbona jau jau unaangalia kwanza mtu wenyewe unapolala mchafu, unalala mishati mishati hiyo, msumbufu, watu wakipumzika una. Alafu nakwambia unajifanya unadharau, au sio? Ah. Mpumbavu ni hebu toka bwana. Watu wengine hawajao. Wewe siku nitakuja nikuue wewe mpumbavu wewe. Nitakuja nikuue ndio uelewe. Shenzi ni.